Sauti ya kilio cha watu mbalimbali wanaolia ndani ya nchi ya Tanzania, na itatakiwa kupenya mpaka kwa watu walio na wajibu wa kutuliza vilio hivyo. Heka heka la maandamano ya Kenya liwafundishe jambo viongozi wetu wa Tanzania. Heka heka huko Kenya, maandamano yanaendelea kwa wenzetu, wanapinga uonevu na hali ngumu ya maisha kwenye nchi yao. Miswada ya bajeti inayopitishwa kunyonya maisha yao. Sisi kama Tanzania, nchi jirani, tujifunze kwa yanayotokea. Dalili hii ya migomo ya wafanyabiashara ni dalili mbaya. Hali yetu sio bora ukilinganisha na hiyo ya Kenya. Viongozi wajibikeni, vinginevyo tutatokea huko huko. Hali yetu sio bora ukilinganisha na hiyo ya Kenya. Viongozi wajibikeni, vinginevyo tutatokea huko huko. Mama Samia, hata kama hatukukuchagua wewe moja kwa moja, lakini picha yako ilikuwepo kwenye karatasi la kura. Maeneo mbalimbali watu wanalia ndani ya nchi ya Tanzania. Cha ajabu viongozi wanaziba masikio, hawataki kusikia. Wakati wa mwenda zake walikuwa wanafanya hata kwa nidhamu ya uoga. Kukumbuka Magufuli, walijua jambo hilo likifika kwa rais cheo chake amekosa. Sasa wanajua mama hafanyi chochote, hata kama wewe ukilia. Ndiyo maana tunalia vilio vya kila aina na bado tunafungwa. Yani yule anaelia ndiye mtu ambaye anafunguliwa kesi. Oh, machao ametanda kila kona, kazi kusifia. Hata mambo yakienda vibaya, wao wanasema umeupiga mwingi. Hali yetu sio bora ukilinganisha na hiyo ya Kenya. Viongozi wajibikeni, vinginevyo tutatokea huko huko. Nasikia kilio cha wafanyabiashara nchini kote wakilalamikia mlundikano wa tozo na kodi zinazotozwa na TRA. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, kilio chao kinakufikia kweli? Mlundikano wa tozo na kodi kwa wananchi umekuwa kero kubwa. Kila kunapokucha tunawaza wataweka kodi gani. Kijaribu kuongea waziri anajibu kama unataka hamia Burundi. Lugha hiyo yaonyesha kwamba waziri huyu hana mpango na wananchi, yuko pale kutafuta masilahi yake, wananchi hawamuhusu. Gharama za maisha kila siku zinapanda, hakuna anayeshituka. Bei za mafuta na gharama za safiri kila siku zinapanda. Tanzania unajulikana kama kisiwa cha amani, lakini watu wako tunalia Sio kisiwa cha amani, bali ni kisiwa cha watu waliojazwa na kujengewa uoga wa kudai haki zao za utu na ubinadamu. Na ndio maana mwenye cheo ana uwezo wa kumfanya yeyote lolote, na ndugu na jamaa ya huyo mtu wakabaki kimya kwa sababu ya uoga waliojengewa. Tanzania, e Tanzania, Mungu anakuona. Enyi wenye vyeo, Mungu anawaona mnayofanya. Saa inakuja hamtakuwa na jeuri hiyo. Sihamasishi maandamano na vurugu kama yale yanayoendelea sasa nchini Kenya, lakini wimbo huu uwe ujumbe kwenu watawala na viongozi kwa ngazi mbalimbali. Jueni ya kwamba maumivu ambayo wananchi tunaumia kwa namna moja au nyingine ni maumivu ambayo hayavumiliki. Ni kweli Watanzania wengi tumejengewa nidhamu ya uoga, kuogopa kuongea uhalisia, tukiogopa gereza au kifo. Lakini nawahakikishieni watawala ya kwamba saa inakuja ambayo maumivu ya kuumia kwa watu yatakuwa yanapita maumivu ya kifo. Hivyo watakuwa radhi baadhi yao wafe ili damu zao ziwe sababu ya ukombozi wa kudumu kwa wale ambao watabaki hai duniani. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Ni kilio cha haki ndani ya Tanzania na duniani. Amen.
Yeah, man. Wanyakyusa wanasema ngujo wakafwiro. Sijui na wimbo huu nao mtakuwa mnausikilizia chooni, kwa sababu kuna kauli maarufu huwa mnasema kusikiliza nyimbo kama hizi hadharani ama kushare kwenda kwa mtu yoyote. Comment iliyo maarufu sasa hivi mtandaoni ni je, umeandaa wakili na simu ya kukabidhi polisi?
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Najiuliza dunia hivi tumefikaje hapa? Ama hii bongo yetu tumefikaje hapa? Watu wanafanya ubaya wa kutisha, ila anayefanya anaona kawaida, yaani alilolifanya anaona mbona dogo tu. Wapo wanaofanya makubwa kuliko haya. Mkubwa anasema hatujafanya ubaya huu, na mdogo anasema maelekezo toka juu, na mkubwa hatumbui na mdogo haachii. Na ukilalamika kwamba nimetendewa baya, kesi ya kusambaza taarifa za uongo unapewa. Hapo ni lazima uandae wakili na simu ya kukabidhi polisi. Mwenye cheo na kufanya kila analotaka, baada ya hapo lumanda na kusweka, wanazengo wanabaki wameshika tama, akifanya chochote wameandaa wakili. Anayejitapa hadharani kupoteza watu anaonekana kidume mbele za watu, na unayelalamika kwamba umepotelewa, kesi ya uchochezi unafunguliwa, taarifa za uongo kesi unapewa. Na fasheni ya sasa ni ushoga na wizi mkubwa wa mali zile za umma, na ukiwagusa sawasawa hao, hasa uliye mhubiri, uliye na dhamira ya dhati, unayetumia neno la Mungu.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Kupinga dhuluma ama uonezi, hasa unapofanywa na watawala. Ukitumia Biblia ni kuchanganya dini na siasa, ukiwasifia huko ndiko kuhubiri. Tunalazimishwa kuishi kama manyumbu, wenzako anaumizwa, wewe ufumbe macho ama utafute pamba uweke kwa mdomo. Ukimtetea huyo, uwe umeandaa wakili. Kila mtu anataka avae anavyotaka, aseme anavyotaka, ama fanya anavyotaka. Kikubwa nyuma yake kuna wakubwa wanalinda. Ukikemea unaambiwa umedhalilisha, ama hayo ni matusi, umetukana. Eti kufanya hivyo ni kujihesabia haki, ni kuhukumu, kudhalilisha ama kutukana tusi. Hapo lidunia linaonekana ni kama chumba mojawapo cha kuzimu. Ukipishana na mtu kama umepishana na jini ama kibwengu ama ni pepo. Swali langu liko pale pale, tumefikaje hapa? Tuinue mikono, dunia tuiache hapa. Uchawa ndio fasheni, kusifia na uchafu, kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa. Walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi.
Dunia imefikaje hapa? Nchi yetu imefikaje hapa? Je, na sisi tuiache hivi? Kwa sababu hatujaandaa wakili.
Mwisho nimalize kwa masikitiko kwamba hata tukiandaa wakili bado wanaweza kuamua wanavyotaka. Kwa sababu hiyo, je, tuinue mikono tuiache hali ya mambo iendelee hivyo? Msemaji mmoja anasema maneno haya, usipojitoa sadaka unatolewa kafara. Tunaongea tunafungwa, msioongea mnafungwa. Mbona mimi nimekaa kule na kuona waliofungwa kama mbuzi wa kafara? Tunaongea twaweza kuuawa, lakini mbona hata ninyi wakimya mnakwenda? Ukiona mchungaji nimeanza kurapu, ujue basi maji yamefika shingoni. Hapo ujue tunapiga pigo lile la mwisho la maisha yetu. Kama ni kufa, acha tufe tukiwa tunajitetea. Tuwe kama wakoma wanne waliosema tukiingia mjini tunakufa, tukienda kwa Washami nako tunakufa, na tukikaa hapa napo tunakufa. Afadhali twende kuliko na chakula. Wakituacha hai tutabaki hai, wakituua tumekufa tu. Yo, yo, ujue Kafwilo tulikuwa kulapu sisi.